Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN na runinga ya KTN News. Gavana wa Trans Nzoia Patrick Simiyu Khaemba amekosoa mamlaka ya usalama barabarani NTSA kwa kutoa agizo ambalo halitasaidia kupunguza ajali barabarani. Akizungumza kwenye hafla ya kuwaapisha mawaziri wa kaunti ya Trans Nzoia, Khaemba alisema kuweka matuta barabarani sio suluhisho kwenye barabara za Kenya. Ameitaka serikali kuweka kamera kwenye sehemu ambazo ajali hutokea ili kubaini madereva ambao hawana nidhamu barabarani na kuwanasa. Wakati huo huo, seneta wa Trans Nzoia Michael Mbito aliwarai viongozi kusuluhisha mizozo yao nje ya mahakama ili kupeana nafasi kwa wananchi kupata huduma kwa wakati kuliko kupoteza muda mahakamani.
Making a standard bump, not put a road barrier, you call it a bump. There are speed limits. There are ways to enforce this. You don't have to have a policeman on the road to enforce speed limits. In other countries, they have cameras. Sehemu ya Salgaa kwenda Sachangwan iwekwe cameras. You will pick all those culprits na unawafine straight. Why do we put so many policemen and accidents are still happening? Sasa nasikia hamwezi kusafiri usiku. That is the most unfortunate directive, and I want to call whoever said that to rewind that decision immediately.
We need to move. Other counties are moving. We are still in court on issues that can be resolved on a round table. So I urge our leaders that if there's anything that is biting you, if there's any issue that you feel that needs to be addressed, kindly call us to a round table and let us avoid this issue of court battles that are unnecessarily expensive and time wasting.
Gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenolkulal ameahidi kuwa serikali yake itaendelea na mpango wa kutoa lishe ya bure kwa wanafunzi wa shule za chekechea walio chini ya umri wa miaka 10. Mpango huu unatarajiwa kusaidia sana makao ya watoto yatima. Mpango huu utahakikisha watoto wanapata lishe bora hasa katika maeneo yaliyo na upungufu wa vyakula.
Today we are going around all the children's home around Maralal to get the feeling and one-on-one engagement to see how we can support both as the leadership and as a county government. We are looking for ways of supporting, particularly on nutritional issues and on grants through our social programs to appreciate the work they are doing for our young ones.
Na huku mipango ya kuwazika maaskofu watatu wa kanisa la AIPCA waliopoteza uhai wao kwenye ajali ya barabarani katika barabara ya Nairobi Meru Jumamosi iliyopita, maaskofu wa makanisa mbalimbali wameendelea kutuma risala zao za rambirambi, tarehe 9 mwezi huu ikitengewa kuwa tarehe rasmi ya mazishi yao. Vifo vya maaskofu hao vimekuwa pigo katika kanisa la AIPCA katika kaunti ya Meru baada ya kupoteza maaskofu hao walio miongoni mwa askofu wenye ujuzi wa zaidi ya miaka 10 kuhudumu kwenye kanisa.
Mazishi itakuwako tarehe 9 mwezi huu wa Januari 2018, na ibada ya mazishi itafanyiwa katika kanisa la Nithirene in Meru County. Miili ya ndugu zetu itaondolewa kutoka ka mortuary ya Gakuregori Funeral Home in Embu Town Jumatatu tarehe 8 Januari 2018. Miili itasafirishwa Hadi ni Nzirune AIPCA Church in Meru, mahali maaskofu wote, wahubiri wote, viongozi wote na washirika wote watakuwa huko wakingojea masisi ambaye tutaiamkia tarehe 9 Januari 2018.
Na mzozo katika Mashariki ya Kati unaonekana kuwa mkubwa zaidi baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kusema kwamba nchi yake itaondolea mbali misaada wa Palestina kwa sababu hawataki amani. Mkuu wa kitengo Paul Nabiswa anaarifu.
Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Trump aliendeleza mashambulizi yake dhidi ya Palestina na kupendelea Israel. Lakini kuu zaidi ni kusisitiza kuwa mji mkuu wa Israel unatakiwa kuwa Jerusalem. Na mapema Jumanne, balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Nikki Haley aliweka wazi kuwa Marekani itakuwa na mkono birika kwa Wapalestina wakimbizi.
I think the president has basically said that he doesn't want to give any additional funding or stop funding until the Palestinians are agreeing to come back to the negotiation table. And what we saw with the resolution was not helpful to the situation. We're trying to move for a peace process, but if that doesn't happen, the president's not going to continue to fund that situation.
Aliongeza kuwa hatua ya Trump kutambua makao makuu ya Israel katika mji mtakatifu wa Jerusalem ni azimio la kudumu wala si hoja babaifu.
I stood proudly, even if I was the only hand in the Security Council, to fight for the will of the people of the United States. They wanted to see the embassy moved to Jerusalem, and we followed through with that. We very much still want to have a peace process. Nothing changes with that. The Palestinians now have to show their will that they want to come to the table. As of now, they're not coming to the table, but they ask for aid. We're not giving the aid. We're going to make sure that they come to the table, and we want to move forward with the peace process.
אנחנו נגמור.
Haya yanajiri huku Israeli ikiweka vikwazo kupitia kwa kura bungeni kupinga jaribio la kumegwa kwa baadhi ya sehemu za Jerusalem Mashariki ambazo Palestina inataka. Marekebisho haya ya kisheria kwa kina yanafasiriwa na wahakiki wa masuala ya Mashariki ya Kati kuwa Israel inaunga mkono usemi wa Trump ambao haujaudhi tu wa Palestina bali pia mataifa ya Kiislamu. Na kwa sababu hiyo maandamano yalifanyika sehemu kadhaa wanakopakana wa Israel na wa Palestina kama vile Gaza, West Bank na maeneo mengine. Vikosi vya usalama vya Israel vilipata wakati mgumu kuwakabili wa Palestina waliokuwa na bendera za nchi hiyo kulaani hatua ya Marekani. Kumekuwa na maandamano pia katika mataifa mengine yakijumuisha nchi za Magharibi kumtaka Trump kufuta kauli yake ya kupendelea Israel, kwani mji wa Jerusalem ni milki ya imani tatu kuu, yani Wakristu, Wayahudi na Wapalestina. Nchi nyingi katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zilipitisha azimio la kutaka Marekani kukoma kutambua Jerusalem, lakini Trump hajababaishwa na hilo. Mzozo wa Mashariki ya Kati umekuwepo tangu mwaka 1947 na ukapanuka zaidi mwaka 1967 wakati Israeli ilipomega sehemu ya mashariki mwa Jerusalem kutoka kwa Wapalestina bila baraka za Umoja wa Mataifa. Kwa sasa kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas hasemi lugha moja na Trump. Muhimu kutaja pia ni kuwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anaonekana kushabikia matamshi ya Trump, kwani hajayapinga licha ya hewa kuchafuka kati ya nchi yake na Palestina na kuibua kumbukumbu za mzozo wa zamani kati ya waziri mkuu wa zamani wa Israel Shimon Peres na aliyekuwa mtemi wa kivita wa Palestina Yasir Arafat, ambao walitofautiana na kupatana na hata kushinda kwa pamoja tuzo ya amani ya Nobel mwaka 1993. Paul Nabiswa, KTN News.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Ifikiapo mwendo wa saa 11 utakuwa naye Hassan Juma kwenye Zilizala Viwanjani, na kisha saa 12 utakuwa naye Zubeda Koome kwenye jukwaa la KTN. Tarajia mtazamaji mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Naitwa Mary Kilobi, kwa heri kwa sasa.